Jambo, leo ni Jumanne ya Machi 22 mwaka 2022. Mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania azungumza katika mahojiano maalum na BBC siku chache baada ya kuachiwa kutoka gerezani.
Majaji wengi na mahakimu wengi katika nchi yetu mara nyingi sana wamefanya maamuzi yanayosukumwa au yanayochochewa na matakwa ya kisiasa, hasa kwetu sisi wapinzani.
Miezi 5 imetimia tangu jeshi la Sudan kuipindua serikali na kuchukua madaraka, huku wanawake wakinyanyaswa kingono wakati wa maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea nchini humo. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ni wazi huenda Urusi inataka kutumia silaha za kikemikali kufuatia shutuma za Rais Vladimir Putin kwamba Ukraine ina mpango wa matumizi hayo. Na ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch yaonyesha kwamba serikali ya Uganda imeshindwa kuwawajibisha maafisa wa usalama wanaotuhumiwa kuwakamata, kuwatesa mamia ya wakosoaji wa serikali.
Jeshi, polisi na maafisa wa shirika la ujasusi nchini Uganda wanawateka na kuwazuia watu na pia kuwatesa.
Na karibu tena msikilizaji, lakini kabla ya kuangazia taarifa hizi kwa kina, kwanza nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah kwa kusomea muhtasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuna dalili za wazi kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin huenda anajiandaa kutumia silaha za kemikali na kibiolojia nchini Ukraine. Biden ameongeza kuwa kiongozi huyo hana njia nyingine kutokana na upinzani wa kijeshi wa Ukraine na mwitikio wa Umoja wa Nchi za Magharibi, na kuna hatari kwamba angetumia mbinu kali zaidi. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Biden ameongeza kuwa madai ya uongo ya Urusi kwamba Ukraine ina silaha za kemikali na kibiolojia yanapendekeza kuwa inazingatia kutumia zote mbili. Akizungumza na viongozi wa biashara, Rais Biden pia ameonya kwamba huenda Urusi inatayarisha mashambulizi ya mtandaoni dhidi ya Marekani. Hapo awali, Moscow ilionya kwamba uhusiano na Washington ulikuwa ukivunjika baada ya Rais Biden kumtaja Putin kwa mhalifu wa kivita.
Shirika ya kutoa misaada ya kibinadamu yameonya kwamba Somalia iko kwenye ukingo wa njaa kutokana na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika muongo mmoja nchini humo. Takriban watu milioni 4.5 wanasemekana kuhitaji msaada wa haraka wa binadamu, huku bei ya bidhaa muhimu kama vile chakula na maji ikipanda. Umoja wa Mataifa unasema kwamba takriban watu 700,000 tayari wamelazimika kuyahama makazi yao, huku idadi ya wanaondoka nchini humo ikitarajiwa kuongezeka zaidi. Takriban watu 16 wanahofiwa kufariki baada ya magenge ya watu waliojihami na silaha wakiwa kwenye pikipiki kuvamia vijiji vya mbali katika jimbo la kaskazini magharibi la Zamfara. Wakazi wa eneo hilo wanasema zaidi ya miili 20 imepatikana na waliouawa ni pamoja na viongozi wawili wa kimila wa eneo hilo. Samba Tenzi na maelezo zaidi.
Mamlaka na wakazi wa eneo hilo wanasema watu hao wenye silaha walikuwa wengi wakiwa kwenye pikipiki na kushambulia kijiji hicho siku ya Jumapili. Mwanamume mmoja aliyepoteza wanafamilia saba katika shambulio hilo ameiambia BBC kuwa mamia ya watu wamekimbia kijiji. Magenge yenye silaha yanatekeleza mauaji na utekaji nyara kwa ajili ya kudai ukombozi. Yameendelea kuzua vurugu kaskazini mwa Nigeria licha ya mashambulizi ya kijeshi katika maficho yao.
Na hatimaye ni kwamba mamlaka ya afya nchini Uingereza inasema kuwa agizo la kusalia nyumbani iliyowekwa ili kuzuia kusambaa kwa COVID-19 ilipunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya watu wanaougulia homa ya matumbo. Utafiti wa shirika la usalama wa afya Uingereza umeongeza kwamba visa vya kutapika na kuendesha vilipungua kwa miezi 6 ya kwanza ya janga hilo. Wafanyikazi wa afya wanahusisha hali hiyo na watu kutochanganya aina ya vyakula na kuzingatia usafi wa hali ya juu majumbani. Hii ni BBC.
Muhutasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio washirika wetu, ambapo nchini Tanzania matangazo haya unapokea kupitia Radio 1, Radio Free Africa, Bomba FM pamoja na Radio Kwizera Ngara Tanzania. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Rais wa Marekani Joe Biden amesema madai ya Urusi kuwa Ukraine inatumia silaha za kemikali ni kuonyesha wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kutumia silaha hizo. Rais wa Marekani amesema hayo mjini Washington wakati akizungumza na waandishi wa habari. Zaidi taarifa inawasilishwa hapa na Martha Saranga.
Rais Biden amesema Urusi inaonyesha ishara tosha kutumia silaha hizo. Marekani na washirika wake wamekuwa wakisisitiza kuwa imekuwa ikitumia madai ya uongo ya utumiwaji wa silaha za kemikali kama njia ya kutaka kutumia silaha hizo. Mapema mwezi Machi, mshauri wa usalama wa Marekani Jack Sullivan aliionya Urusi kwamba itakabiliwa na madhara makubwa iwapo itapeleka silaha za kemikali na kibiolojia nchini Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, majeshi ya Urusi yanaendelea kushambulia mji wa Mariupol huku wakazi wake wakiendelea kuishi bila umeme wala maji. Takriban watu 300,000 wanaaminika kukwama kutoka katika mji huo huku mahitaji muhimu yakiendelea kuwaishia na misaada ikizuiwa kuingia. Aidha, katika mji mkuu wa Kiev watu 8 wameripotiwa kuuawa baada ya makombora kushambulia maeneo ya makazi na maduka. Meya wa mji huo jana alitangaza amri ya kutotembea usiku mpaka leo saa 1 asubuhi. Katika hatua nyingine, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema majeshi ya nchi yake yamefanikiwa kupunguza nguvu ya Urusi, huku akisema kuwa wamefanikiwa kutungua ndege nyingine ya Urusi katika anga la Kharkiv.
Taarifa yake Martha Saranga. Kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe amesema kunahitajika mabadiliko makubwa katika mfumo wa kisheria ili kutenda haki kwa watu wote. Kauli ya Mbowe inakuja wakati nchi hiyo ikitarajiwa kuanza mchakato wa katiba mpya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kama ilivyopendekezwa na kikosi kazi chenye wajumbe wanaowakilisha makundi tofauti ya kijamii. Kiongozi huyo aliyeachiwa huru hivi karibuni anadai kesi yake ilichochewa kisiasa kutokana na kuanzisha harakati za kudai katiba mpya, swala ambalo hata hivyo serikali ya Tanzania inalikanusha. Katika mahojiano yake ya kwanza tangu alipoachiwa huru, Mbowe amezungumza na mwandishi wa BBC Salim Kikeke.
Kwanza nilifikiri utani, lakini baadaye nikaona kweli ni kweli.
Na ulivyoona ni kweli, ulikuwa unahisije sasa?
Kushangaa sikushangaa, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukikabiliwa na mashtaka mbalimbali ya kisiasa, tunashtakiwa mara kwa mara kwa matukio ya uchochezi, lakini hakujawahi kutokea wakati ambapo binafsi nimeshtakiwa kwa makosa mazito kama yale.
Kwa nini unadhani ulishtakiwa kwa ugaidi?
Sijui, wanaweza kujibu vizuri zaidi ni hao waliotuhumu yale makosa.
Nauliza hivi kwa sababu wafuasi wako wanasema haya ni mashtaka yalikuwa yamechochewa kisiasa. Swali langu ni kuwa mwaka wa uchaguzi ulikuwa umepita, ulikuwa haugombei urais. Kwa nini mamlaka zikutafutie kesi kubwa kama hii kukuzuia kufanya nini?
Mamlaka zimetutafutia kesi mbalimbali mara nyingi, sio mara ya kwanza. Kama nilivyokuambia, mwaka juzi tu katikati ya mzunguko wa uchaguzi, kwa maana
Lakini hii ilikuwa baada ya uchaguzi.
Sisi tunasema ni mashtaka ya kisiasa, na sisi kama Chadema siasa kwetu ni wakati wote, wakati wa uchaguzi na nje ya uchaguzi. Kwa hiyo tulianza kampeni nchi nzima, kwanza za kutaka tume huru ya uchaguzi na kampeni vile vile za kuitaka katiba bora kwa ajili ya taifa letu. Jambo hili watawala hawakulipenda, na polisi na nguvu kubwa ilitumika kujaribu kuzima makongamano yetu mbalimbali yalikuwa yamepangwa nchini kwa ajili ya jambo hilo, na mambo haya yalikuwa yanaongozwa na mimi kama mwenyekiti.
Una imani na mfumo wa kisheria wa Tanzania?
Tuna sheria nyingi zinazotungwa ambazo ni sheria mbaya. Mahakama ya Tanzania kwa kiwango kikubwa inaamriwa na serikali ifanye maamuzi gani, hasa kwenye kesi ambazo zinaonekana zina mtazamo mkali mkubwa kama wa kisiasa, kama kesi yangu.
Kwa hiyo una imani na mfumo wa serikali wa Tanzania au huna imani nao?
Sasa mfumo wa serikali ni kitu kimoja, lakini watendaji ni kitu kingine. Mfumo unarekebishika, lakini watu vile vile wanaweza karekebishwa na sheria. Sasa kama watu wetu walioko katika mamlaka za kiserikali wanaweza wakarekebika na sheria zikarekebishwa, then tutakuwa na mfumo ambao pengine utakuwa unatoa haki kwa wote.
Maana natizama hii kama wanasema wanavyodai kwamba kesi yako ilikuwa imechochewa kisiasa, lakini ni mahakama hiyo hiyo ambayo imetizama na kuona kwamba hakuna kesi hapa.
Mimi nimeshtakiwa kwa makosa mengi ambayo tumeshinda Court of Appeal. Ukienda Court of Appeal wanashangaa ilikuwaje jaji akafanya maamuzi kama haya. Majaji wengi na mahakimu wengi katika nchi yetu mara nyingi sana wamefanya maamuzi yanayosukumwa au yanayochochewa na matakwa ya kisiasa ya walioko madarakani, hasa kwetu sisi wapinzani na wale wengine wote ambao pengine wanaonekana wanaunga mkono au wanakubaliana na siasa za upinzani.
Lakini kwa kesi hii ukitizama mahakama hiyo hiyo ndio ilikuja ikatizama na kusema kwamba hapa hakuna kitu.
ndio
Kwa hiyo ukitizama
mahakama haikuwahi kusema hivyo, na ndio jambo ambalo lilizua taharuki kubwa sana kwa watu.
Lakini swali ni kwamba kama mwisho mahakama hiyo hiyo ambayo una wasiwasi nayo,
mahakama haikufanya maamuzi hayo. Nisikilize vizuri, mahakama ile haikufuta makosa haya, ni serikali imefuta kesi ile, ni DPP Ile kesi. Na obvious DPP ni sehemu ya serikali. DPP anawakilisha interest za state.
Lakini kama DPP kweli alikuwa na nia ya kupata kama unavyosema, angeweza kutumia mfumo huu ambao upo.
Nachoweza kukuambia ndugu yangu Salim, hii ni kesi ya kisiasa. Hakuna maneno bora zaidi naweza kuzungumza kuliko hayo.
Kama kiongozi wa upinzani, chama kikuu cha upinzani Tanzania, tukiweka yaliyotokea pembeni ya kesi yako, tathmini yako ni ipi kwa urais wa Samia Suluhu Hassan mwaka mmoja madarakani?
Mwaka mmoja Mama Samia umebeba mambo mengi mchanganyiko. Nachoweza kukisema kwa kifupi sana, mama amejitahidi kwa kiwango kikubwa kurekebisha makosa japo kwa kiasi mengi yaliyofanywa na serikali na chama chake wakati wa utawala wa awamu ya tano. Lakini kuna maeneo mengine mengi ambayo ameyapuuza na anataka kuyafungia macho, na tunamwambia mama, haya yatakuharibia. Maswala mbalimbali yakiwemo kubwa ambalo sisi tunalisimamia ni la katiba ya nchi. Tunataka katiba iwe ni priority ya nchi yetu, lisiwe mapenzi ya rais.
Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania huyo Freeman Mbowe, kama alipozungumza na mwandishi wa BBC Salim Kikeke. Na katika mahojiano ya hivi karibuni na BBC, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisema suala la kuwepo kwa katiba mpya kabla yeye hajaondoka madarakani linawahusu wa Tanzania, na kwamba madai kwamba eti kesi ya Mbowe inahusiana na madai ya katiba mpya yeye aweze kwenda kuwauliza wafuasi wake. Miezi 5 imetimia tangu jeshi la Sudan lilipofanya mapinduzi kuondoa madarakani uongozi wa baraza la pamoja la wanajeshi na viongozi wa kiraia. Kila wiki waandamanaji wanaounga mkono demokrasia, wengi wao wakiwa ni wanawake, wamekuwa wakiandamana, hali inayowatatiza watawala hao wa kijeshi, huku maandamano mengine yakitajwa kufanyika siku ya Alhamisi. Mwandishi wa BBC Catherine Byaruhanga amefanya uchunguzi kuhusiana na tuhuma za wanajeshi kuwapiga, kuwabaka na kuwadhalilisha waandamanaji hao kama njia ya kuwanyamazisha. Taarifa yake hapa inasomwa na Halima Nyanza.
Disemba 19, 2021, mamia kwa maelfu ya waandamanaji wanaounga mkono demokrasia waliandamana kuelekea makazi ya rais mjini Khartoum. Toka kuanza kwa maandamano haya, wanawake walikuwa mstari wa mbele. Waandamanaji hawa walilifikia lango kuu na kujaribu kuweka kambi, lakini karibu na eneo hilo walikuwa wakisubiriwa na polisi, wanajeshi na wanamgambo wa serikali. Waliwasogelea waandamanaji na kufyatua gesi za machozi, risasi za moto na magruneti. Mwanamke huyu alituomba tusitaje jina lake wala kuonyesha sura yake kwa usalama wake. Wakati usiku ulipoingia, alijikuta yupo katika mtaa wa Atbara, mtaa wenye barabara yenye vumbi, sio mbali kutoka katika makazi ya rais, ambako huko wanajeshi walimkamata.
There were about four of them.
Walikuwa kama wanne wakining'ang'ania, mmoja kifuani, mwingine pembeni, mwingine akijaribu kunivua nguo ya ndani, na kuna wengine walikuwa wakisema gari yangu iko tupu, mtuachie tafadhali. Ilikuwa kama wanagawana na kuwaita wengine kutudhalilisha.
Nchini Sudan ni mara chache sana kwa watu wanaobakwa kutoa siri hadharani. Wengi wanaogopa kutengwa na jamii pamoja na familia zao. Mmoja wa waandamanaji hao anasema alimsikia mwanamke akipiga kelele na kuomba msaada na kutaka amsaidie, kama anavyoelezea hapa, lakini na yeye pia tumeficha utambulisho wake.
As I walked,
Wakati nilipokuwa nikitembea katika mtaa wa Atbara, nilimwona askari akimpiga mwanamke na fimbo ndefu. Shati lake lilikuwa limechanika. Karibu naye pia dada yake alikuwa akipigwa na kumuita kuwa ni mzinifu. Niliomba wawaache na hatimaye wakafanya hivyo. Wapita njia waliwapatia nguo ndefu kuweza kujisitiri na hatimaye kukimbia.
cover up and we were able to escape.
Hi, Sulaima.
Sulaima Sharif ni kiongozi wa kikosi cha serikali kinachopambana na unyanyasaji wa wanawake, lakini licha ya kupinga mapinduzi ya kijeshi, bado anaendelea kufanya kazi kwa kuamini kuwa ni muhimu. Anasema vitendo vya ubakwaji na kudhalilishwa kijinsia vinaonekana kama ni jambo la aibu nchini Sudan.
Ni taarifa yake Catherine Byaruhanga kama ilivyowasilishwa na Halima Nyanza. Na moja kwa moja tunarejea studioni kulia kwangu mzee wa Oh yes, tunakwenda viwanjani.
Oh, yes. Salamu nyingi sana kwako kutoka huko kanda ya Ziwa. Sawa.
Chato, unaitwa nani kwanza? Oh yes, sio jina lako.
Nitakwambia.
Karibu.
David Nkendo jina langu. Kampuni ya kimataifa ya uwekezaji ya St Cruz imeweka bayana nia yake ya kuinunua klabu ya Chelsea huku ikisema inataka kudumisha na kusaidia usimamizi uliopo. Klabu hiyo ya ligi kuu England tayari iliwekwa sokoni na mmiliki wake wa Urusi Roman Abramovich kabla ya kuwekewa vikwazo kufuatia nchi yake kuvamia Ukraine. Zabuni hii ya hivi punde inaungwa mkono na St Cruz ambayo ina mali ya zaidi ya dola bilioni 29, inawashirikisha wamiliki kadhaa wa tiketi za msimu wa Chelsea. Mpaka sasa mashirika manne yamesema yameomba kuinunua The Blues. Mpanda farasi wa Italia Sonny Colbrelli ameanguka ghafla na kupoteza fahamu baada ya kumaliza wa pili katika hatua ya kwanza ya Volta a Catalunya. Mpanda farasi huyo wa Bahrain amelazwa katika hospitali ya Girona huko Hispania, ambapo timu yake inasema kwa sasa anaendelea vyema. Colbrelli ameshindwa vibaya na Michael Matthew katika mbio za kasi mwishoni mwa hatua ya kwanza kwa Saint Phil de Gulox. Bingwa wa Ulaya mwenye miaka 31 alikosa michuano ya Jumamosi baada ya kupatwa na ugonjwa ulioathiri mapafu yake. Na kwa ufupi, tetesi za soka Skola, kiungo wakati wa zamani wa Real Madrid Guti anasema klabu hiyo haitaweza kumsajili Haaland iwapo itashindwa kumnasa msimu huu wa joto. Aston Villa wanakabiliwa na ushindani mkali wa kutaka kumsajili mchezaji wa Brazil Philippe Coutinho kutoka Barcelona, huku Arsenal wakiripotiwa kupanga kumnunua mchezaji huyo mwenye miaka 29 baada ya kumuona akifanya vizuri EPL akiwa kwa mkopo pale Aston Villa msimu huu.
Bado umerudi na yale yale
Yale yaishi, usiponiona ujue hayapo, ukiniona ujue yapo. Uzuri wa yapo, zipo za kutosha.
na samaki huo unabeba.
Sasa uzuri wa hospitali ya kung'oa meno, hata ukimpita mtu kwenye mstari halalamiki.